Radio Uhai FM inakuletea wasaa wa maombi ya usiku, wasaa maalum kwa wote kwa ajili ya kushiriki katika maombi ya mahitaji mbalimbali.
Ninaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Na alika ulinzi na baraka zako Bwana, zikasiona kukusaidia usiku na mchana.
Naam, ni kipindi cha maombi ya usiku wa manane kinachosikika kila siku kuanzia saa 8 kamili usiku hadi saa 9 na marudio yake ni saa 10 hadi saa 11 alfajiri. Ungana na watumishi mbalimbali wa Mungu katika maombi haya ya usiku kila siku ili kuharibu mipango ya shetani.
Wachawi sasa na waamuru muachane hiyo habari, muokoke, ondokeni, baridi inapiga sana, mwisho mtaugua pneumonia. Kila siku nawaambia okokeni, badilikeni usiku wa leo katika jina la Yesu.
Kumbuka, katika maombi haya kila mahitaji ya mtu mmoja mmoja yatapelekwa mbele za Mungu kwa ajili ya maombi.
Haijalishi umeugua kwa muda gani, peleka mahitaji yako kwa Yesu. Usiwaze kwenda mahali popote pale. Na mimi nakueleza hivi, niko spidi zaidi ya 120 kwa ajili ya kusiharibu kazi zote za ibilisi. Na mimi natangaza kiama katika mkoa wa Tabora. Hao wote wanaosimama kuchafua hali ya hewa katika mkoa wa Tabora ni lazima wakubali tu. Wasipokubali shingo zao zitavunjika vunjika. Maana ndivyo Bwana anasema ya kwamba jiwe ambalo litawadondokea watakuwa tiki tiki.
Usikose, mwambie na mwingine kwamba tukutane usiku wa manane.
Ni mara ngapi umeomba kwa imani, Mungu asitende sawa sawa na maombi? Maana yule kila amwombaye Mungu ameahidi atatenda. Ni mara ngapi umeomba kwa imani?
Ndugu msikilizaji wa kipindi pendwa cha Amka Tuombe usiku wa manane. Shalom, shalom. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako mpendwa, kwa sababu umekuwa faraja na baraka kwangu pale napoona message yako, na kila wakati nasema mpendwa, usikae kimya. Basi hata kubipu tu ijulikane kwamba uko hewani. Kwa hiyo itampendeza Mungu sana. Basi ninaitwa mtumishi wa Mungu Daniel Mayunga, natokea kanisa la Jerusalem Baptist CHOB. Basi nikupe mawasiliano yangu. Namba yangu ya simu ni 0755 2961 81. Kama uko nje ya nchi unaanza na alama ya kujumlisha 255 na kisha unajaza hizi namba. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana sana sana. Na leo ninatamani tena tukaangalia ujumbe na kisha tutamalizia kuomba. Fungua Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, na ujumbe wale unasema usijizalau. Usijizalau. Ndio ujumbe wa leo. Fungua Wafalme wa Pili. Tusome ule mlango wa 7 aya ile ya 3 hadi ya 10. Biblia yangu inasema usijizalau. Usijizalau. Na namba hii kuna wengi mpendwa mlikuwa mnauliza, wapendwa mlikuwa mnauliza kwamba ni namba ipi ambayo mnaweza kunisapoti kwa namna moja au nyingine kwa njia ya sadaka. Ni namba hii ya 755 0755 2961 81. 0755 29 61 81. Namba imesajiliwa kwa majina Daniel Mayunga Kashike. Ujumbe wa leo unasema usijizalau. Fungua Wafalme wa Pili sura ya 7 ule msale wa 3 hadi wa 10, au tuanzie tu msale wa kwanza. Biblia inasema Wafalme wa Pili, fungua sura ya 7 Anzia tu mstari wa kwanza hadi wa 10. Biblia inasema hivi. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lisingewezekana? Kama angalia, angalia wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Ule mstari wa 3 ambao ndio kwenye lengo langu. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufwe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Hatwendeni tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami vishindo, kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri, wale wapigane, waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado. Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa. Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakaviacha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo ni mema, si mema. Leo ni siku ya habari njema. Sema ni siku ya habari njema. Na sisi tunanyamaza mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yoyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa, na hema zao kama walivyoziacha. Kama walivyoziacha. Mungu alibariki neno lake. Leo tujifunze habari ya wakoma wanne, na ujumbe unasema usijizalau wala kuangalia nini kiko mbele yako, bila kuangalia mazingira uliopo, bila kuangalia hali ulionayo. Kwa hiyo tunajifunza habari ya wakoma hawa wanne, jinsi walivyoweza kutoka katika hali ngumu iliyokuwa inawakabili. Kwa hiyo hii habari ambayo Mungu amenipa tujifunze ni mfano wa maisha yetu ya kila siku. Unajua mpendwa, tunapitia katika magumu mengi. Mengi yanatukabili. Kama hao wakoma wanne, wao hali yao ngumu iliyokuwa inawakabili ilikuwa ni njaa, kukosa chakula. Kukosa chakula. Na ukizingatia mkoma kwa kipindi hicho alikuwa ni mtu najisi ambaye hakuwa na thamani katika jamii. Alitengwa nje ya mji, Tengwa nje ya malango. Kwa kutakiwa kabisa kuonana na jamii. Lakini vile alivyokuwa wale wakoma wanne wakaamua maamuzi magumu. Ndicho ambacho Bwana amenituma nikuletee leo mpendwa, ya kwamba usije kujidharau hata siku moja. Usiangalie hata hali ya kwako, hata tabia ya kwako. Unachopaswa tu angalia badiliko la huyu Mungu ambaye anasema na wewe leo kwa sauti hii. Kwa sababu nini? Ni habari njema kama ambavyo wakoma walisema. Ninakuletea habari njema mpendwa wangu. Hii habari njema ndio ambayo inaweza kukufanya uheshimike. Habari njema ya kutazamisha tumaini kuu ambalo Yesu mwenyewe alijitoa akaenda hapo Kalvari. Ndugu yangu mpendwa, unapoinua macho yako kutazama Kalvari na kuambia hata kama watu wanakudharau vipi. Hawa wakoma mpendwa, hali yao ngumu iliyokuwa inawakabili ilikuwa ni njaa, kukosa chakula. Kwa wewe sijui hali yako. Hali yako ngumu sijui inayokukabili. Naweza hali yako ngumu kifedha. Naweza ikawa hali yako ngumu kibiashara. Nawezekana hali yako ngumu kifamilia. Hali yako ngumu yawezekana kimasomo. Hali yako ngumu kiroho. Hali yako ngumu kiafya yawezekana, yumkini. Hali yako ni ngumu kimahusiano. Mahusiano hayako vizuri na yule. Hali ngumu yawezekana kihuduma, unafanya huduma kwa mazingira magumu sana. Yawezekana hali yako ni ngumu katika mambo ya ndoa. Lakini katika hali yoyote ngumu unayopitia mpendwa, tunayopitia, Mungu anayo njia ya kukutoa katika hiyo hali. Sema amina. Nini? Kwa sababu tunajifunza kwa habari ya hao wakoma wanne. Hawa wakoma wanne walitoka katika hali hiyo ngumu, na mwisho wa siku ya habari ikabaki kuwa historia. Kwa tukijua hizi kanuni mpendwa walizozitumia wakoma wanne, kwa sababu hao wakoma wanne walitumia kanuni za kimungu, na tukazitumia hizo kanuni walizozitumia wakoma, hali yako ngumu mpendwa itabadilika, mambo yako yatabadilika, na itabaki kuwa story. Sema amina. Kila mtu mpendwa wangu ni wa thamani machoni pa Bwana. Kwa hiyo hakuna sababu ya kujidharau. Mungu anasema unaweza kushinda na kutoka katika hiyo hali ngumu inayokukabili ukifuata hizi kanuni ambazo walizitumia wakoma. Kanuni ya kwanza ambayo walitumia wakoma, kataa kukata tamaa. Kataa kukata tamaa. Kataa kukubaliana na hali yako ngumu inayokukabili. Hii ndio kanuni ambayo walitumia hao wakoma wanne. Walikataa kukata tamaa. Walikataa kukubaliana na hali yao ngumu iliyokuwa inawakabili. Nini? Kwa sababu walijihoji. Ule mstari wa 3, au hujauelewa vizuri? Ule mstari wa 3 na wa 4. Walijihoji wakasema hivi: basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufwe? Wakasemezana. Kwa hata wewe mpendwa wangu unaweza kutumia hii kanuni, ukae chini ujiulize, kwa nini niko hapa? Kwa nini hii hali ninayo? Hii hali je, ndio sehemu ya maisha kwangu? Hawa wakoma wakajiuliza, wakajioji kwa pamoja, wakakubaliana kwa pamoja. Mwisho wa siku kila mmoja anajiangalia mwenyewe, kila mmoja anamtazama mwenzie, na mwisho wa siku hali zao hawakuwa na vidole kweli, ndio hawakuwa na vidole, walikuwa wametengwa kweli, walikuwa wametengwa. Lakini mwisho wa siku wakajiuliza swali, kwa nini tuko hapa? Kwa hiyo hii ni kanuni muhimu. Lazima ujiulize, kwa nini uko hapo? Kwa nini uko hapo? Kwa nini uko hapo?
Kwa hiyo usikubali mpendo wangu, na usirizike na hali ulio nayo. Kataa kukata tamaa. Ikataa hiyo hali ngumu inayokukabili, hata kama inaonekana ni ngumu kiasi gani. Uwe na mtazamo chanya. Ujue kwamba kwa Mungu bado kuna ufumbuzi wa tatizo lako. Kwa Mungu bado kuna jibu. Uwe na mtazamo mzuri kama hawa wakoma juu ya hali yako ngumu inayokukabili. Kwa nini tuendelee kubaki hapa hadi tufe? Je, kutengwa ndio iwe sababu ya sisi kubaki hapa? Wakoma wanne wakasema haiwezekani. Hii haiwezekani hata kama walisema nini. Sisi tunaamua maamuzi magumu. Ndugu yangu mpendwa, mafanikio pia yanahitaji maamuzi magumu. Kufunguliwa kwako mpendwa pia kunahitaji maamuzi magumu, ya kwamba Bwana aweze kusema nawe, panahitaji maamuzi magumu. Maamuzi magumu yanaweza kuwa sababu ya Mungu kuingilia kati. Ndicho ambacho walikifanya wakoma wanne. Mwisho wa siku wakatafakari, wakajihoji wenyewe, wakasema kwa nini tuendelee kuwa hapa mpaka tufe? Hapana, haiwezekani, sisi hatuendelee kuwa hapa. Wakakataa kukata tamaa. Kwa mujibu wa maandiko, kanuni nyingine ambayo niliona hapo walichoamua kufanya, ile njaa ilikuwa ni fursa. Kwa hata we mpendo wangu, tafuta na kuangalia fursa zinazoweza kukusaidia kushinda na mwisho wa siku kutoka katika hali yako ngumu inayokukabili. Kwa hiyo hao wakoma wanne, njaa ilikuwa ni fursa. Kutengwa kwao ilikuwa ni fursa ya kwamba sasa tunahitaji tumtangaze Mungu wetu, namna ambavyo Bwana anasema alikuja kwa wale ambao wamepotea, alikuja kututafuta sisi tuliopotea, kwa wale ambao wanaonekana ni wanyonge, Mungu anataka wainue. Huyo Mungu wa mbinguni yeye huwafanya waliokataliwa ili ya kwamba wakubarike, ili ya kwamba wenye hekima washangae. Kazi ya Mungu ni kuwashangaza. Hawa wakoma wanne wakasema sisi hawa hawa, pamoja na kwamba na hali zetu, inawezekana wako watu wana nguvu hapa tunapoishi, lakini hawawezi wakaikomboa hili taifa. Sisi wenyewe kumbe Mungu anaweza akatutumia. Mungu wa mbinguni akaweka mafunuo ya kawaida. Mwisho wa siku hao wakoma wakaona fursa. Kwa hiyo mpendo wangu, tafuta na kuangalia fursa zinazoweza kukusaidia kushinda na ukatoka katika hali hiyo ngumu inayokukabili. Nini? Kwa sababu hawa wakoma wanne walitafuta na kuangalia wapi kuna fursa, wapi kuna fursa, wapi kuna nafasi, wapi kuna mlango. Mlango uko wapi? Mlango wa kuwasaidia kutoka katika hali yao ngumu iliyokuwa inawakabili. Ule mstari wa 4 Wafalme wa Pili sura ya 7. Ule mstari wa 4 unasema hivi. Mahojiano yao yanasema hivi: tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Maamuzi wanayofanya wanasema, haya twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Wakaangalia ni wapi fursa inakopatikana bila kuangalia maadui wako wapi. Mungu wa mbinguni anasema kwa maneno yake, hawa wakoma wanne wakasema ya kwamba sisi tunaliendea jeshi la Washami, haijalishi wana silaha gani, haijalishi wana mpango gani, haijalishi wana mikakati gani, sisi tunawaendea huko huko. Wakituhifadhi hai watatuhifadhi hai, wakituua watuue. Na kweli hata kama mpendo wangu ukiendelea kwa hivyo, Mungu anasema ya kwamba ni wewe unayeumia, chukua maamuzi magumu. Hawa watu wakaamua kuhatarisha maisha yao. Unajua, unapohatarisha maisha yako, Mungu lazima aingilie kati. Tunasoma habari za Mwokozi wetu, aliamua maamuzi magumu. Hayo maamuzi magumu ndio ambayo alimfanya akakirimiwa jina linalopita majina yote. Unaposikia Yesu aliinuliwa sana, nini? Kwa sababu ya maamuzi yake magumu. Kwa mpendo wangu, kuna mambo mengine bila kuchukua maamuzi magumu hauwezi ukatoka katika kifungu ulicho nacho. Ni lazima uchukue maamuzi magumu. Hata kwa njia ya kutoka katika kifungo cha magonjwa, ni lazima uchukue maamuzi magumu.
Mimi ni sasa naamua kumwendea Yesu. Haijalishi watasema nini, hata kama kutengwa nitengwe tu, ila mimi maisha yangu nayasalamisha kwa Yesu. Mungu wa mbinguni lazima atakutetea tu, hawezi akakuacha pale unapochukua maamuzi magumu. Kwa Mungu anachotaka mpendwa, tafuta wapi kuna fursa ya kukusaidia kutoka katika hali ngumu na mbaya inayokukabili, badala ya kukaa hapo chini na kulia, kulaumu, kulalamika juu ya hali yako ya hiyo hali ngumu. Unajua tatizo au shida inayokukabili sio kulia tu, sio kulalamika, sio kunungunika. Lia unamwendea mfalme. Lia macho yako yanatazama msalabani. Usilie kwa sababu ya hali yako ngumu ulionayo. Utafia hapo. Angalia fursa. Tafuta kuna fursa wapi. Wakoma wanne waliangalia fursa iko wapi. Na kwa mitazamo yao ni kama walikuwa na mitazamo mitatu. Kwa mitazamo ya wakoma wanne niliyoiangalia mimi hapa kwa mujibu wa vifungu hivi. Na katika hiyo mitazamo mitatu walipaswa kufanya uchaguzi mzuri. Kubaki hapo, wafie hapo, au waende kwa Washami, kwa jeshi, wauawe au wawache hai. Mitazamo hiyo. Kwa mpendo wangu, hekima ni uwezo wa kufanya maamuzi na uchaguzi sahihi katika hali inayokukabili. Kwa hiyo mpendo wangu, usikae bila kufanya maamuzi. Unajua kufanikiwa au kushindwa kwako kupo katika maamuzi, kupo katika uchaguzi unaofanya, na kupo katika kuchukua hatua. Kwa hiyo kwa wakoma wanne walikuwa na maamuzi na uchaguzi na kuchukua hatua. Ndicho ambacho nimekiona kwenye mistari hii. Soma tu vizuri kwenye mistari hii, mstari wa 3 na wa 4 uone kile ambacho hawa wakoma wanne mtazamo walivyokuwa. Maamuzi, uchaguzi na kuchukua hatua. Unajua uchaguzi wako mpendwa, au maamuzi yako ya leo ni ya muhimu sana kwa hatima yako. Wakati mwingine unajua ilikuwa ni hatua ngumu sana kwa yale maamuzi ambayo waliyachukua ili ya kwamba kutatua tatizo lao lilokuwa linawakabili. Kwa mpendo wangu, hata wewe itakulazimu mara nyingine kufanya maamuzi magumu, kujihatarisha. Ndivyo ambavyo hao wakoma wanne walivyofanya maamuzi yao magumu. Yalikuwa ni kuchagua kwamba ni bora waende kwenye kambi ya adui, maana ndiko mahali pekee ambako tu kuna tumaini. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kambi ya adui kulikuwa na fursa, nao wakachagua kufa au kupona. Wakati wakiwa nje ya lango la mji. Unajua wakati wakiwa nje ya lango, maana yake ilikuwa ni kufa tu, hakukuwa na tumaini. Lakini kwenda mjini, mpendwa, pia ilikuwa ni kufa, kuhatarisha maisha. Lakini hao wakoma wanne wakasema, sisi Mungu wa mbinguni anasema mwenyewe anabariki mtu anatembea. Hawa wakoma wanne wakaamua kutembea. Mungu abariki mtu aliyekaa. Siku zote Mungu alimuuliza Musa ya kwamba una nini katika mkono wa kwako. Mungu siku zote anambariki mtu anayetembea. Unaposikia kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, ni kutembea. Hawa wakoma wanne wakasema, sisi tunaanza kutembea bila kuangalia kule tunakokwenda ya kwamba kuna hatari gani. Walichoangalia tu ni kwamba Mungu aliye pamoja na sisi, yeye atatusaidia, yeye atatutetea. Huyo Mungu atakutetea bila kuangalia ni wangapi walio kinyume na wewe. Unachopaswa muangalie Bwana wa majeshi.
Na ninachokiona kingine kwa hao wakoma, na ambacho mimi nimejifunza na ambacho unapaswa kujifunza, uwe tayari mpendwa kujihatarisha, kuzichukua fursa za kimungu ambazo ndani yake kunao matumaini ya hali zote. Uwe tayari kujihatarisha kuzichukua fursa za kimungu. Hawa wakoma wanne walikuwa tayari kujihatarisha katika fursa iliyokuwa ina matumaini ndani yake. Kwa hiyo nilijifunza hivi kwamba katika kupata ufumbuzi wa hali ngumu inayokukabili ni lazima uwe tayari kujihatarisha. Nini? Kwa sababu ndani ya hiyo fursa kuna matumaini. Wakati mwingine fursa zinaonekana Wakati mwingine fursa zinazoonekana zinaweza kutusaidia kutoka na kufanikiwa, lakini pia zina hatari ndani yake. Lakini ndipo jibu letu lilipo. Kwa ukikwepa, mpendo wangu, ujihatarisha, utapoteza fursa zenye matumaini ya kukutoa katika hali yako ngumu unayopitia. Nini? Kwa sababu najua katika kujihatarisha unapaswa kujihatarisha kimahesabu, kimahesabu. Ukiamua kujihatarisha ni lazima ujihatarishe kimahesabu, sio kwamba uende kichwa kichwa. Unajua wakoma si tu kwamba walienda kichwa kichwa, walikuwa na mahesabu makubwa. Nini? Kwa sababu ya mahesabu ndio ambayo ilimfanya Mungu akashuka, na mwisho wa siku Mungu akaachilia nguvu katika kishindo chao, namna ambavyo walikuwa wanatembea kwa hatua zao. Nini? Kwa sababu ya mahesabu makali. Unajua Mungu siku zote anatupa maarifa, maana Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Kwa hiyo mpendwa, Mungu anasema ya kwamba unapoamua kujihatarisha lazima ujihatarishe kimahesabu. Usijihatarishe kichwa kichwa. Wakoma walipiga mahesabu yao na kuona kwamba kuna fursa ya kupona kwenye kambi ya Washami, kwamba kuna nafasi na uwezekano wa kupona. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kabla ya kuchukua hatua, kabla ya kuchukua maamuzi makubwa yenye kujihatarisha, lazima ufanye mahesabu. Usikurupuke. Usiangalie faida na hasara, bali ukubaliane na mambo yote. Uangalie faida na uangalie na hasara. Ndio maana yake, usikurupuke. Kwa sababu unapoamua, mpendo wangu, ni lazima ukubaliane na yote ambayo utakutana nayo. Uangalie faida, uangalie hasara, kwamba kuna ukubwa gani. Uangalie kwamba yatakufaidisha nini, itakugharimu nini. Kwa hiyo ujiulize maswali kabla ya magumu yale ambayo yanakukabili haijafika. Chukua maamuzi. Na pia unahitaji macho ya kiroho ili ya kwamba kuzitambua fursa za kimungu. Kwa hiyo usipofanya hivyo, mpendo wangu, usipofanya maamuzi na uchaguzi wenye tija katika kile ambacho kinaukabili, lazima kuna matokeo mabaya. Watu wengi wameahirisha kwenye maamuzi yao mazuri, pamoja na kwamba yalionekana ni magumu. Mwisho wa siku wanajuta leo. Usiwe mwoga, kiendee kiti cha neema kwa ujasiri, kama ambavyo wakoma hao wanne walichagua kuwa na mtazamo chanya wa kuangalia faida. Kwa uwe na mtazamo wa tofauti. Uwe na mtazamo wa tofauti. Kwa piga hatua ya kwanza ya imani ya kukabili hiyo hali yako ngumu. Hatua zingine mwachie Mungu.
Wewe piga hatua moja ya imani. Kwa njia ya imani kama wakoma wanne. Wakoma wanne walitenda mara yale walioyaamua. Pale walipoamua kutembea walitembea. Na mara baada ya kufanya maamuzi yao, Mungu aliingilia kati. Wakoma waliamka asubuhi na mapema kwenda kwenye kambi ya Washami kama walivyokuwa wamepanga na kuamua. Hili ilikuwa ni tendo la imani. Hili ilikuwa ni tendo la imani. Unajua imani bila matendo, hiyo imani imekufa. Na Biblia inasema hawa wakoma wanne baada ya kuondoka kwa imani na kuanza kuelekea kwenye kambi ya Washami, ndipo Mungu alipoingilia kati. Ndipo Mungu alipotenda muujiza. Unajua mara zote Mungu huwa anaandaa mazingira ya kutatua matatizo yetu. Ila sisi tu ni yale maamuzi ya kuchukua hatua. Kutokuwa na imani. Hatua ya kwanza mpendwa ni yako wewe. Hatua ya kwanza ni yetu sisi. Hatua zinazofuata ni za Mungu mwenyewe. Kwa unapochukua maamuzi mpendwa wangu, Mungu anazungumza ya kwamba hatua ya kwanza ni ya kwako. Maana yake kwamba hatua zingine Mungu lazima ataingilia kati. Ndicho ambacho tunakiona kwa wakoma wanne walipoamua kuchukua hatua. Kwa hata wewe mpendwa wangu, chukua hatua, mwangalie Bwana wa majeshi. Yeye kwa hatua zingine yeye ataingilia kati, kama ambavyo Mungu alifanya kwa wakoma wanne. Hatua ya kwanza ya maamuzi, imani bila matendo, imani imekufa. Mwisho wa siku Mungu akaingilia kati. Biblia inasema ya kwamba katika hatua zingine Mungu aliingilia kati katika hatua zao. Mungu aliingilia kati katika hatua zao. Mungu aliingilia kati katika hatua zao. Biblia inasema ya kwamba Mungu akawasigizisha Washami vishindo vya magari na farasi. Nini? Kwa sababu ya wakoma wanne wameamua ya kwamba liwalo na liwe, sisi tunakwenda bila kuangalia tunakokwenda kuna nini, bila kuangalia hali zetu zilivyo, bila kuangalia watu wametutenga, bila kuangalia watu wametukataa, bila kuangalia hatuna msaada. Sisi tuko wanne tu, tena hatuna vidole miguuni hata mikononi. Sisi tunaamua kutembea. Hatua ya kwanza zinazofuata, Mungu akaingilia kati. Mungu wa mbinguni akawasikizisha Washami vishindo vya magari na farasi. Mwisho wa siku Washami wakakimbia. Mwisho wa siku wa watu Mungu akawatumia isivyo kawaida, wakawa sababu ya kuokoa Wayahudi wote, akawa sababu ya kuokoa Israeli, watu wanne waliodharaulika. Mungu anayafanya yaliyoshindikana ya kwamba yawezekane tena. Mungu anahesabu yale manyonge ili ya kwamba wenye nguvu waaibike. Mungu wa mbinguni akawatumia watu wanyonge, watu ambao hawakuwa na vidole, Mungu akawatumia hao hao. Mungu anatamani akutumie wewe, yule yule ambao unadharaulika. Wewe usijidharau mpendwa, mwangalie Bwana wa majeshi. Yeye ni mwaminifu bila kuangalia umeachwa, bila kuangalia ya kwamba wanasema nini. Unachopaswa mwangalie Bwana, chukua hatua ya imani. Wewe mwendee mfalme wa falme bila kuangalia umetengwa, maana wakoma wanne walikuwa wametengwa tena nje ya lango, na mwisho wa siku kulikuwa na njaa kubwa, hakuna mtu aliyesubutu ya kwamba msaada wa upate wapi. Wakoma wanne waliodharaulika, Mungu anasema ana uwezo wa kuyaheshimisha mambo manyonge. Kila ambacho kinadharaulika mbele za Bwana, Bwana ana uwezo wa kukifanya kiheshimike tena. Ndicho ambacho Bwana anasema. Mungu alikujua hata kabla hujazaliwa. Ndicho ambacho Bwana anasema katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 ya kwamba Mungu alikujua hata huko wakati katika tumbo la mama yako, Mungu alikujua. Na leo hii anasema liko kusudi nimelibeba kwa ajili ya wengine. Mungu anataka kutumie wewe kwa ajili ya familia yako. Mungu anataka kutumie wewe kwa ajili ya jamii mahali unapoishi. Mungu anataka kutumie wewe kwa ajili ya kuleta habari njema na kuletea habari njema leo ya kwamba usijidharau. Mwangalie mfalme, yeye ambaye walimdharau mwisho wa siku akamheshimu. Ndicho ambacho Bwana anasema leo. Wakoma wanne wakaingia mjini, Washami wamekimbia, wameacha nyara zao. Ziko baraka zako ambazo Bwana ameziandaa kwa njia ya kuamua kwa ujasiri. Baraka zako watazikimbia. Haijalishi walinuia nini wakasema nini juu yako. Hata kama walisema huko makaburini ya kwamba utafanikiwa, na kuambia baraka zako leo wanazikimbia, nyota yako leo wanaikimbia, mazuri yako leo yatayakimbia. Nini? Kwa sababu ndicho ambacho Bwana anasema leo.
Kwa maamuzi sahihi, kwa kumwangalia Bwana kwa ujasiri na kusema, Bwana, mimi najikubali leo kwa sababu siwezi kuendelea kubaki hapa. Useme yatosha, kama ambavyo Mfalme Daudi ilifika wakati akasema, na kukimbilia wewe Bwana, siwezi nikaaibika. Nao wakoma wanne wakaamua maamuzi magumu, wakasema ni lazima tumkimbilie Bwana. Hata katika siku ya leo mkimbilie Bwana, usikimbilie kwa wanadamu, kimbilie Mungu. Yeye ni mwaminifu siku zote. Hatua ya kwanza ni ya kwako, hatua zingine mwachie Bwana. Hata wakoma wanne waliposemezana wao kwa wao, wakasema kwa nini tuendelee kubaki hapa? Ndugu yangu mpendwa, usiridhike na hali yako ulio nayo. Hali ya magonjwa hiyo sio sehemu ya maisha yako tena. Habari yako hiyo ambayo imedumu katika maisha yako sio hali yako tena. Hebu ikatae kama wakoma wanne wakasema, kwa nini tuendelee kuwa na hii hali? Sisi Mungu ametuumba kwa mfano wake. Pamoja na kwamba watu wanatutazama tofauti na ambavyo Mungu anatutazama, sisi sasa tunajikubali, tunachukua hatua ya imani, na huyo Mungu lazima atatutumia. Walikuwa na imani hiyo, na mwisho wa siku wakachukua hatua. Hata wewe chukua hatua, ikatae hiyo hali, useme yatosha. Magonjwa yatosha, kukataliwa yatosha, kutengwa yatosha, mambo mengi mabaya, utasa yatosha, kuferi yatosha, mambo mbalimbali yaliyo mabaya katika maisha yako useme yatosha. Kama wakoma wanne wakasema, kwa nini tuendelee kubaki hapa? Ndugu yangu mpendwa, usikubali na kuridhika hali yako hiyo ulio nayo, mwangalie Bwana, chukua hatua ya imani. Hawa wakoma wanne wakafanyika msaada katika Israeli yote, maana Washami walikimbia wakateka nyara zote, na mwisho wa siku wakasema hii ni habari njema, tusiendelee kubaki nayo. Mungu wa mbinguni anataka kutumia wewe mpendo wangu kutangaza habari za makuu ya Mungu, yale ambayo anaenda kuyafanya juu ya maisha yako, na huyo Mungu wako atajulikana kupitia wewe. Ndicho ambacho tutakiona kwa wakoma wanne. Mungu alijulikana kupitia wakoma wanne, na hata usiku wa Mungu anatamani ajulikane kupitia wewe, na Mungu wa mbinguni anataka kutumie kwa viwango vikubwa. Ndicho ambacho Bwana amenituma leo. Kwa mpendo wangu, wewe ambaye hujawahi kumkiri Yesu, mkiri Yesu leo awe mwokozi wako, na kisha nikaombe. Nena sala ya toba hii, sema Bwana Yesu. Rudia kusema tena, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu leo, na ikataa hii hali, sio sehemu ya maisha yangu tena. Nachukua maamuzi magumu ya kukukiri Mwokozi wa ulimwengu, ili niweze kurudisha nyara zote zilizoibiwa juu ya maisha yangu, baraka zangu zote zenda kurudi kwa maamuzi haya. Nifute jina langu katika kitabu cha hukumu na uniandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Nimeomba na kuokoka leo katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Funika macho yako niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya Sospeter Anthony Msagata, Laurent Pastori, Janet Peter, Emmanuel Hermani, Elisha Musa Mpagama, Robert Mayaya, Edina Kagunila, Mwane Mrisho, Jessica Gibiso, Mwalimu Vigi Tankana, Musa Mabula, Yona Isai, Ezekiel Zakayo, Izatina Jiji na Peter Igembe, Richard Mihambo, Philip Mgila, Susan Kasanga, Maritini Samson Ngelela, Sofia Vitaris, Veronica Davis, Emmanuel Yasini, Sada Masudi, Joseph Bukobelo, Evu Daudi Leonardi Madirisha, Roses Dominica, Evu Matani Sukali. Sande kwa ajili ya Onike Michael Waikindwa, nimweke mikononi mwako mfalme Simon Joseph, Sala Malambo kutoka Mtwara, nimweke mikononi mwako. Sala Kayenze, nimweke mikononi mwako mfalme. Mbareke mtumishi wako Sala Kayenze kutoka hapo Mwongozo Fore. Kaonekane Mungu hata kwa ajili ya mme wake pia. Mungu kaonekane Mungu, nione mkono na uweza wako mfalme. Ni wewe mfalme. Sande kwa ajili ya Amosi pia. Sande Bwana wa majeshi kwa ajili ya watoto wako kila mmoja mmoja. Sande kwa ajili ya Esther wako nani, Scholastica Felix Malangale, Ana Ezekieli, Anatolia Mikaeli, Regina Juma Ndula, nimweke mikononi mwako Winifrida Mwansile. Sande kwa Rose Lazaro, Juliana Kiula, Mwalimu Esther Jacob Bugombo na mume wake Cleophas N Bugombo, Mwalimu William Shewele. Sande kwa ajili ya mtumishi wako Philip Diba Rugahara na mkewe Peresia, James Nashoni, Janet Masudi, mama wawili, Aloisi Peter Mlele, Jessica Gervasi, Christina Lukasi, Rudina Gerard kutoka Kombo Masai. Niombe kwa ajili ya mtumishi wako mama Merenia kutoka Uingereza, wanaye wote kina Milenia Francisco, bila kumsahau baba Merenia. Sande kwa Rusi Lucas, Joseph, Josephine Tito, Paulo Robert, Paulina Mabula, Magdalena Kashindie, Yegela wa AICT Kitete hapo, Mariamu Kastori kutoka Nkinga, Samuel Butene, Kisa Maikenda, Eliza Anania, Serina Kariba, Pastori, nimweke mkononi mwako, Aneli William,
Mwalimu Dennis, Esther Masanelo, Samuel Richard wa Mwanza Road, Ana Lucas, Baba Arvini, Asante kwa Dorothea Kalemba, Stella Kasanda, Teresia Baragwiha, Israeli Buki, Fundi Lucas wa Goweko, Pendo Ndosho, Ana Joseph Masaga, Mama Abi wa Mwinyi, Mama Mwiga, Mama Chris Erigibo, Stefania Joseph Pipi, Mariamu Andala, Rebecca Masanja, Siwema Robert Charles, Rosemary Makanyaga. Niombe kwa ajili ya Mwalimu Neema Jackson. Niombe kwa John Gerard, nimweke mikononi mwako. Kasareni George. Asante kwa ajili ya Ana Emmanuel Mgaji, mme wake Mwalimu George na mtoto wa Gladness. Niombe kwa ajili ya Evu Feto Gabriel, Devota Sedekia, Sofia Benedicto Mgumi, Sofia Mwampashi, Barton Danieli, Peter Patrick, Happiness Frank, Gervas Severini Francis wa TBC, Sara Mwampule, Joseline Nyamageu, Frank Thomas, Joseph Kapilima, Bernard Zefania Nyanda, Elia Manase Wakagua, Neema Idi Richard Maige, Neema Daudi Mayani Kivambila, Mama Neema Esther Paulo Kachunga, Josephine Edward Musa, Rosemary Shija, Jana Albert Peter Rusi Kaluzi, Juliet Story, Brighton Mdondo, Manasa Amoni, Manuel Samsoni Petro, Yelena James Stefano Ntabwa, Mama Joseph Waipuri, Ruti Richard, Justina Peter, Yusto William, Catherine Robinson, Baba Doris, Mariamu Abdarrahman, Upendo Matias, Davis. Niombe kwa ajili ya Magdalena Shija Ntumbi, Mama Monica wa Kipalapala, Kusekwa Jackson Lamek wa Yombo, Petro Juma, Flora Idi, Rema Josefu, Ernest Magaziko. Niombe kwa ajili ya Mama Mwiga, Erika Benja Mlela, Mesha Kiyohana wa Kona Nne hapo Ngesela, Esther wa Butawambogo, Paulo Edwardi, Juliana Lukasi, Isaya Michael Sizia. Niombe kwa Mwalimu Dafroza, Everini Ng'ombe, Arozi wa Kiloleni, Zainabu Richardi, Mariam Robert, Doris Julius, Masa Kulengwa kwa Pesuro wa Inonelwa, Ana Nasolo, Kusekwa Jackson, Neema Saidi, Pendo Isa Abdarahman. Asante kwa ajili ya mchungaji Kiaruzi Jacqueline John, Kiswagara wa Ikindwa, Mama Emmanuel wa Ipuli. Asante kwa Emmanuel Emma Silveta Kapufi. Asante kwa Jarusi William Siwiti, Mwalimu Victoria John Kafu na mewake Deogratias Julius Kashwabi, Happy Samu, Winfrida Elias, Agnes Charles Mashauri, Sofia Thomas, Lea Laurenti Paulo, Neema Kikoti, Gabriel Rubeni, Elisha Emmanuel Moses, Chimpaye Filibeti, Ngenzo Buhonzo, Roda Mpasa, Pastori Samuel Thomas, Mchungaji Lonje, Evu Paulo Kasubi Ngendule, Lupaxio Diofu Pascali, Nyambilila, Jacqueline Danieli Mbalale, Philipo Dibarugahale, Afande Baraka Ramazani, Fereta Ribeti, Akisa William Bosha, Neema Gerardi, Daudi Miaga, Joseph Jerome, Mesha Kiyohana, Al Lukasi, Mama Ferista, John Serengeti, Raheli Mbonagaruye, Fredi kutoka Israeli, Gideoni Frederiki kutoka Mbeya, Kiresi Fabiani, Winifrida Hamisi, Meresiana Shilole, Mama Elia Wakingwa, Mwalimu Mapunda, Rusi Karuzi, Ernest Magaziko, Masa Steven, Anita Barichako, Mama Wawili, Catherine George, Neema Danieli, Christina Bensoni, Isaka Isaya, Mama PS, Neema Joseph, Aisha Wakiniziwa, Elias Ndesua, Mama Patricia, Yohana Bundala, Fabiani Boniface, Nyemo Musa, Sofia Rajabu, Mchungaji Samsoni Makala, Rose Peter Mlela, Albert Mwalabu, Aisha Nsansa Wacheyo, Silveta Yotham, Sala Heli, Fortunata Madata, Rosemary William Matiku, Salome Lazalo Wachesa, Paulo Kasubi Ngendule. Niombe kwa ajili ya Ana Rukasi, Jacqueline Severini, Mama Jacobo Waipuri, Sara Levocatus, Danes Brighton, Lino wa Canada, Bwana Mdafloza, Janet Johannes, Kamili wa Iberafinga, Nimweke Monica Shilole, Paulo Mahuba, Filimoni Mapinduzi, Joel Sinjole, Grace Amani, Mama Neema, Mama Vicenti Wangambo, Wilbenti Valentine Sanze, Masaru Johni, Mere Usiano, Tito Lazaro, Ateo Stefano, Sofia Musa kuteka Mtendeni, Fausto Joeli, Mwalimu Judith John Mieye, Ruti Richardi, Lawi Wacheyo, Daniel Joseph Tiaba, Daum Benjamin, Nelson Tebesigwa, Mikaeli Kimwaga, Mwalimu Richard Wagakola, Masa Steven, Angelina Etisoni, Magdalena Zekaria, Flora Mlacha, Musa Buswelu, Irene Moses, Leticia Bundala, Masumbuko Mayunga, Simoni Kapunda, Mwalimu Lydia Mwampamba, Doris William, Gloria Gideon Changala, Anderson Jonas Wankuruzi, Benjamin Samsoni, Peter Emanueli, Nomika Jan Albert Peter, Rufa Wacheyo, Joakimu Arias wa Jione, Samsoni Shija, Meresiana Shilole, Besa Frenki, Bwame William Matiku na Mewe, Riudi Erasto na watoto wao, kina Guduroni Glory, Goodness na Sala, Zanebu Idi. Asante kwa ajili ya Zakalo Fungamba na mke wake Elizabeth Marembeka, Willy Manumbu. Niombe kwa ajili ya mchungaji Paulo wa Msikunge kutoka hapo Safina Baptist Ugembe, kanisa lote analichunga hapo Safina na mke wake mtumishi wa Mungu mama mchungaji Happiness Mwamba, Verena James, Zawadi Peter, Manasa Andrea, Ana Paulo, Neema Wainala, wote niwalete mbele zako. Jesta Enoki wa Igambilo, Daudi Rashidi, Mwalimu Kisipina, Patrick Ntabaye, Monica Peter wa Busondo, Sala Maganga, Rosa Peter, Raitines Frasto, Mama Cleveni, Felista Ruhumbiza kutoka Dar es Salaam, Brighton Tobera Jacobo, Kuru Antaniko, Tatu Abdala, Suzanne Javet, Flora Kaya Wanamanga, Esther Wakonani, Sergwa Recho Mkoga, Pines Joseph, Esther Masanilo, Imakulata John, Makwea Family, Agnes Fabiani, Mwajuma Mrisho, Filipo Diba Rugahale, Sergwa Mariam James, Federiki Kiswagala, Majaliwa Wandoba, Sergwa Patrick Stefano, Esther Masanilo, Ebi Omari Chiku wa Gidato, Adolfino Ndosho, Tifania Masamba, Joakimu Eliasi, Catherine Katabi, Yusufu Musa, Ruhende Rutaja, Sergwa Musa Mayunga, Bati Sinei, Nomba Joyce wa Marabi, Siveta Musa wa Mbezi, Mama Rusi wa Uzunguni, niwalete mikononi mwako. Neema James Mwengo. Yabariki haya majina yote mfalme kwa kila mmoja moja, kwa sababu unawajua kila mmoja na uhitaji wake, ukakutana na mahitaji yao katika jina la Yesu, amina. Niombe kwa ajili ya wagonjwa, niombe kwa ajili ya wagonjwa. Weka mkono ambapo unaumwa.
Baba, katika jina la Yesu, na alika wema na uweza wako Mungu uliye hai, maana umesema na wewe watoto wako ya kwamba wajidharau. Mungu wangu mwema, kashuka wasaidie. Neno la kujidharau na likataa juu ya maisha yao, na tamka uzima na afya njema juu yao. Roho ya magonjwa na ukatali wa juu yao na ikataa. Roho ya magonjwa, mwangalia mtu Mungu ameweka mkono wake mahali ambapo pana shida, na alika uweza wako Mungu kamguse, akapokea uponyaji usiku leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, nakataa magonjwa ndani yake, sio sehemu ya maisha yake tena. Kamguse, ameweka mkono wake mahali ambapo pana shida, na alika uponyaji ndani yake, na alika uponyaji ndani yake. Mwangalia mtu yuko kitandani sasa hawezi, na alika uponyaji, na alika uponyaji, na alika uponyaji, na alika uponyaji, na alika uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka uzima ndani yake, natamka uzima ndani yake, natamka uzima ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea mzima, pokea uzima, ukawe mzima kuanzia leo, ukawe mzima kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya magonjwa ambayo ilikuwa imeachiliwa juu yako, na achilia nguvu ya uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu, akapokea uzima, ukapokea uzima, ukapokea uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu zote za giza zilizokamata maisha ya huyo mtu, achia, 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 na kamata ila zako zote, hazina nguvu tena ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Akapokea uzima na afya njema, kichwani kikamwachie, miguu ikawe mzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tumbo akapokea uzima ndani ya tumbo lake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu kaonekane Mungu kwa ajili ya kichwa hicho, e Bwana, muda mrefu amesumbuka na hicho kichwa, na achilia uzima ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na tamka uzima ndani yake, na tamka uzima ndani yake, na tamka uzima ndani yake, na tamka uzima ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe ni Mungu aliye hai,
Pokea sifa na heshima na utukufu katika jina la Yesu, amen. Niombe kwa ajili ya wahitaji mbalimbali. Roho ya ukataliwa imekuwa ng'anizi juu ya maisha yako, utasa, mambo mbalimbali, kila unaomba kazi haupati, kila kazi unayofanya haifanikiwi. Niombe kwa ajili yenu ninyi ambao na mahitaji kama hayo. Weka mkono wako kifuani. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watu.
Tazama Mungu, huyu mtu ni kama ana roho ya ukataliwa ni muda mrefu. Bwana wangu, namleta mikononi mwako e Bwana. Hiyo roho ya ukataliwa na ikataa leo, sio sehemu ya maisha yake tena. Huyu mtu tazama Mungu ana roho ya utasa. Hiyo roho ya utasa na ikataa kwanza leo, haina nafasi tena. Mwangalie mtu Mungu, kila anachogusa hakifanikiwi. Mungu wangu mwema, usiku leo hiyo hali na ikataa katika jina la Yesu, isiwe sehemu ya maisha yake tena. Mungu wangu mwema, na ibariki mikono yake, na bariki mikono yake, na bariki mikono yake, na bariki maisha yake, na tamka uzima na mafanikio juu ya maisha kwake Mungu. Roho ya kupoteza poteza na ikataa, roho ya ukataliwa na ikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na tabiria ya Mungu nikiamini ya kwamba kwako Mungu yote yanawezekana, kama ambavyo Mungu aliwatumia wakoma wanne, mwisho wa siku Mungu akateka nyara juu ya Washami na watoto wako Mungu. Yeyote aliyetamka mabaya juu yao usiku leo, hayo mabaya yote nayakataa kwa neno lako mfalme. Hata kama walituma roho ya laana Mungu katika familia yake, hiyo laana naikataa.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatamka ushindi, ushindi katika maisha yao, ushindi kazini. Tazama Mungu, kila anapotafuta kazi, Mungu wangu mwema, mtumishi wako ana roho ya kukataliwa. Hiyo roho ya kukataliwa, Mungu wangu mwema, naifunga leo, sio sehemu ya maisha yake tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni Mungu aliye hai.
Asante Bwana wa majeshi kwa sababu umetenda juu yao, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina kubwa. Tuombe kwa ajili ya kituo hiki cha Radio Uhai pamoja na Uhai TV Online. Bwana Yesu, ninakushukuru Mungu mwema kwa ajili ya 94.1 Radio Uhai pamoja na Uhai TV Online. Bariki mkurugenzi mbeba maono, mtumishi wako. Mbariki, mfunike na damu yako ya thamani. Mfunike na damu yako ya thamani kwa maono haya yaliyotukuka, pamoja na mtumishi wako Ezena, mhasibu mkuu. Sande kwa ajili ya watangazaji wote, nikiomba kwa ajili ya Happiness Paranjo, Diana Katabarwa, Mikubi Andrea, MK Magesa, Neema Cosmas. Niombe kwa ajili ya Juliana Jeremia, niweke mkononi mwako Godfrey Tobat. Niombe kwa ajili ya Brighton, Dennis Mateo. Wote niwafunike katika damu yako ya thamani. Sande kwa ajili ya Magdalena Lucia. Sande kwa ajili ya Eva Robert. Wote hao niwasongeze madhabahuni pako ya Mungu. Damu ya ushindi ikanene mema kwa kila moja moja. Ni wewe uliye tumaini na ngome yetu, hakuna mwingine. Pokea heshima na utukufu. Niombe kwa ajili ya machinga, boda boda, dala dala, wakulima, wafugaji, mama ntilie, wafanya biashara wote, wafanyakazi maofisini, kawabariki kila mmoja mmoja kwa nafasi aliyopo. Damu ya ushindi Mungu ikanene mema juu yao. Na mimi mtumwa wako napondoka madhabahuni hapa Mungu, uwe pamoja nami, nifunike na damu yako ya thamani. Hata kesho yetu tunaiweka mkononi mwako iwe njema ya ushindi. Pokea heshima na utukufu e Mungu, kwa sababu natosha. Katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina kubwa. Mungu akubariki sana mpendwa uliyeshiriki maombi ya vita usiku wa leo. Usijidharau na kamwe usijejidharau. Mungu anakuona ni wa thamani sana. Kwa hiyo mpendwa, Jumatano kila wiki saa 10 jioni hapo Jerusalem tunayo ibada ya maombi na maombezi. Jumapili ibada yetu inaanza saa 3 kamili. Kwa hiyo Bwana Yesu akubariki sana mpendwa, nami nikutakie usiku mzuri wa baraka, na tukutane tena kwa wakati mwingine, kwa siku nyingine. Bwana Yesu akutunze hata wewe ambao unajiandaa na safari yako kwa ajili ya kesho. Safari iwe njema ya baraka na ya ushindi, uende na kurudi katika jina la Yesu. Na nikutakia haya yote yawe sehemu ya maisha yako.
Mambo
Tukutane tena katika wakati mwingine, katika siku nyingine. Amina kubwa.